Yanyu.
Lakini tunaendelea kuwa wazazi mbele yenu.
Ikibitwereka ni uko mukomeje kutwiyegereza.
Inayotuonyesha ni kwamba mnaendelea kutukaribisha.
Imana ibahe umugisha.
Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
Ntekereje kuko tuganira amagambo y'Imana hano.
Nafikiria kwamba tutaongea maneno ya Mungu hapa,
Kandi mwokumva ko tuvuye muri Kongo,
na mnaweza kusikia kwamba tumetoka katika nchi ya Kongo.
mukagira ngo hari nk'andi magambo tuzanye,
Mnafikiria kwamba kuna maneno mengine ambayo tumeleta,
ni ya yandi abungeri bahora bababwira,
bali ni yale wachungaji wanaendelea kuambia.
kandi ubu ngubu nta kwiga guhari, ni ukwibukanya.
Na siku hizi hakuna kusoma, bali ni ukumbusho.
Dusomye amagambo yo muri kino gitabo cy'Ibyahishuwe Yohana.
Tumesoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
Uyu ni Yohana wari umwigishwa wa Yesu.
Huyu ni Yohana, alikuwa mwanafunzi wake Yesu.
Yohana yari mu ntumwa 12 za Yesu,
Yohana alikuwa katika mitume 12 wake Yesu,
kandi Yohana ni we wapfuye nyuma y'izindi ntumwa.
na Yohana ndiye amefariki baada ya wengine kufa.
Nuko rero habaye akarengane mu itorero,
Yaani kulipokuwa mafarakano katika kanisa,
harimye ubwami bubi butoteza itorero,
yaani kulikuwa utawala mbaya ambao ulikuwa umewaadhiri kanisa.
bafata abandi bigishwa barabica.
Wanafunzi wengine wakashikwa na wakauliwa.
Iyo twari tugifite umwanya uhagije twaza kuvuga urupfu buri muntu wese yagiye apfa muri izo ntumwa,
Kama tungekuwa na wakati tungesema kifo cha kila mtume,
ariko reka tuvuge ibya Yohana wenyine.
lakini tutasema yake Yohana mwenyewe.
Yohana we ngo baramurengeza, bamuta ku karwa kitwa Patimo,
Yohana wakamchukua wakamweka kwenye kiziwa hicho cha Tanganyika
bati nuko azapfira iyo ngiyo.
ili akaenda akafe huko.
Ariko mbere yo kumuta kuri Patimo,
Kabla hawajamweka katika Patimo,
babanje kumugerageza uko bamwica, bamuteka mu mavuta,
wameenda kumjaribu wakampiga kwenye mafuta, hata wakaenda kumkaranga katika mafuta, lakini yeye hajafariki.
baramukaranga mu mavuta, ariko birananirana ntiyapfa. Bati reka tugende tujye guta ku karwa ka Patimo,
Hata wakasema waende wamuweke huko,
iyo azahicirwa n'irungu.
hata huko ndio atakufia huko.
Yari umusaza, bati n'imbeho izamutsindayo.
Yeye alikuwa ni mzee, hata baridi tamuua huko.
Yewe ntiyari yabuze n'inyamaswa iyo.
Ni kama hata wanyama walikuwa huko.
Bati genda genda azapfira iyo ngiyo.
Nenda akafe huko katika.
Amaze gushyika kuri ako karwa,
Alipofika katika mlima huu, amen.
haleluya, ashyitse kuri ako karwa,
Alipofika katika mlima huu,
Yohana ngo hari ku munsi w'umwami,
Yohana alikuwa ni siku ya mfalme.
umunsi ngo w'umwami.
Ilikuwa ni siku ya mfalme.
Uwo munsi bajyaga bawuteranaho,
Ilikuwa siku walikuwa wakikusanyika katika siku hizo.
intumwa za Yesu bazaga bawuteranaho,
Mitume wake Yesu alikuwa akikusanyika katika siku hiyo.
bagateranira mu nzu ya Mariya
Walikuwa wakikusanyika katika nyumba yake Maria.
nyina wa Yohana Mariko,
Yeye ni mama yake Yohana Marko.
bibuka umunsi Yesu yazutse.
Siku Yesu alipofufuka, alipofika katika siku hiyo, haleluya,
Ngo ageze kuri uwo munsi, haleluya, biravuga ngo ijuru rirakinguka,
kasema mbingu zikafunguliwa.
yumva ngo ijwi, ngo ahindukizwa no kuza kureba iryo jwi rimubwira.
Yeye akasikia sauti. Yeye akageuka ili atasikie sauti hilo.
Agiye kureba iryo jwi,
Alipokuangalia sauti hiyo,
ngo abona usa n'umwana w'umuntu,
yeye akamuona anayefanana na mwana mtu.
kandi ngo amubonye amubona ngo mu shusho yindi.
Alipomuona akamuona katika sura nyingine.
Amubonye ngo muri iyo shusho,
Alipomuona katika sura hiyo,
Yohana ngo yabonye umutwe we
Yohana alipoona kichwa chake
ngo wari kusa n'ubwoya bw'intama bwera cyane,
ilikuwa ni kama nyoya ya kondoo mweupe sana, ilikuwa kama sherehe.
ugasa na shelegi. Ngo aze kubona mu maso yiwe,
Alipoona katika uso wake,
amaso yiwe ngo yasaga n'ibirimi by'umuriro,
hata uso zake zilikuwa kama ndimi za moto,
kandi ngo yari yakenesha umushumi w'izahabu.
na pia yeye alikuwa na kifungo cha dhahabu.
Atumanutse ngo ibirenge byiwe ngo byasaga n'umuringa w'umuteke ngo watunganijwe mu ruganda.
Tukishuka katika miguu yake ilikuwa ni kama mninga huo katika uwanda huo.
Yohana ngo amubonye, ngo yikubita hasi nk'upfuye.
Yohana alipomwona yeye akaanguka kifudifudi kama mfu.
Amen.
Amen.
Abona ibintu ngo byari byarahindutse cyane.
Akaona maneno yalikuwa yamebadilika sana.
Umve Yohana uko yari ateye.
Sikia gisi karakta za Yohana.
Yohana ni we wabaga mu gituza cya Yesu,
Yohana ndiye alikuwa katika kifua chake Yesu, na alikuwa akisema katika hadithi.
akavuga ibintu mu migani, bakabwira Yohana bati wowe uzumwegera avuze,
Wakamwambia, wewe unafikia Yohana, wewe unamfikia anasemaje?
ariko ngo amubonera iyindi shusho,
Lakini akamwona katika sura nyingine, yeye akaanguka kifudifudi kama mfu.
ngo yikubita hasi nk'upfu. Ariko baramubwira ngo Yohana we,
Lakini akamwambia, wewe Yohana, au farijike Yohana, mimi nilikuwa nimekufa, lakini siku hii niko hai, na hivi unaponiona Mimi ninayo kifunguo hata la kifo na kuzimu.
humura Yohana we, nari narapfuye, ariko ubu ngubu ndi muzima, kandi ubu ngubu wayibona mfite urufunguzo rw'urupfu n'ikuzimu. Haleluya.
Amen.
Muri Yohana hari uko yaje avuga
Katika Yohana kuna maneno ambayo anasema waliomwamini mwana Mungu ni kama ametoka katika kifo,
ngo abizeye umwana w'Imana ngo baba bavuye mu rupfu, nuko baba bavuye mu rupfu bakinjira mu bugingo.
wametoka katika kifo na wanaingia katika uzima.
Ni kutoka katika mauti na kuingia uzima.
Ni ukuva mu rupfu no kwinjira mu bugingo.
Haleluya.
Amen.
Nuko rero aramubwira ngo icyo ubona uyandikira amatorero arindwi,
Akamwambia yale utakayoyaona andikie katika dhehebu saba.
uyandikira amatorero arindwi.
Katika dhehebu saba utaandikia yale utakayoyaona.
Tuza twihuse cyane vuba vuba.
Tukienda haraka haraka,
Nuko rero ngo abona amatorero yose amuciye imbere,
akaona kanisa zote zimempita katika macho yake,
amakanisa arindwi amuca imbere,
dhehebu zote zikapita mbele yake,
byose bimeze nk'uko mujya mureba filime.
yote kama mnavyoona filmu hizo zikapita polepole.
Itorero ry'Efeso riraza,
Katika kanisa la Efeso likaingia,
asanga ngo nta rukundo rigira, ryatakaje urukundo.
akasema hawana upendo kama ule wa kwanza.
Itorero ngo ryatakaje urukundo.
Ni kama kanisa limepoteza upendo.
Yesu Kristo, itorero ryiwe, umusingi yaryubatseho
Yesu Kristo, kanisa lake, msingi wa kanisa ulilojengwa ni upendo.
ni urukundo. Kandi Yesu yaravuze nimukundana ni bwo ab'isi bazamenya ko muri abigishwa banjye.
Na tena Yesu amesema mkipendana hata wa ulimwengu ndio watajua nyinyi ni mitume wangu.
Ni forme abakristo bakwiye kwambara,
Yaani ni kuandaa wanafunzi wake.
ni forme umwambaro bakwiye kwambara bakizwa
Oh, yaani ni kama wanafanana, ni nguo ambazo zinafanana watakazozivaa.
ni urukundo.
Ni upendo.
Abantu baza batambuka,
Watu wakipita
aba ni abigishwa ba Yesu.
aseme hawa ni mitume wake Yesu.
Haleluya.
Amen.
Utiriwe wiyondora cyane
Bila kujitambua sana na
kuko kwanjye mvuye ngo ndi umukristo wo muri Metodiste,
hivi niseme mimi ni Mkristo wa Methodiste, mimi ni Reverend Pastor, mimi ninayo miaka mingi.
ndi umurevera pasiteri, maze imyaka myinshi.
Si hiyo.
Abantu bakurebere ku rukundo, abantu bakurebere ku matendo yawe.
Watu wa kuangalia katika upendo, watu watakuona katika matendo yako.
Itorero ngo ryatakaje urukundo.
Ni kama kanisa limepoteza upendo wake wa kwanza.
Hakurikiraho itorero rya kabiri, itorero rya Sumurina.
Kaja kanisa lake la pili, ni kanisa la Sumurna.
Itorero rya Sumurina iryo ngo ryari mu mateso cyane.
Kanisa la Sumurna lilo lilikuwa katika mateso mengi.
Aha yaravuze ngo asanga ngo riri mu mateso,
Yeye akaona niko katika mateso mengi, hakuna kiwangi, hakuna ugaidi limepatikana nalo, lakini wakapewa sharti, akasema uwe mwaminifu hata mwisho ukafa, mimi nitakuvika taji la uzima.
nta mugayo ryigeze riboneka, ariko rihabwa condition ngo ujye ukiranuka uzageze ku gupfa, nzakwambika ikamba ry'ubugingo. Yesu ashimwe.
Amen.
Ukiranuka, ukomeze ukiranuka, apana n'umunsi gusa, apana ejo gusa, apana y'umwaka gusa, uzageze ku gupfa.
Endelea kutakasika, si leo peke yake, si kesho peke yake, si mwaka huu, hadi kifo.
Yesu agutegura ikamba ry'ubugingo.
Yesu amekuandalia taji la uzima.
Haleluya,
Amen.
haleluya.
Haleluya.
Akurikiraho itorero rya gatatu,
Kukakuja kanisa la tatu, ni kanisa la Pergamo.
itorero rya Perugamo. Itorero rya Perugamo, iryo torero ngo ryarimo Yezebeli.
Ni kanisa la Pergamo. Kanisa hilo lili ndani yake kulikuwa Yezebeli.
Itorero rya Perugamo
Kanisa la Pergamo
ryarimo Yezebeli,
ndani yake kulikuwa Yezebeli.
apana ryarimo Balamu, mumbabarire, ryarimo Balamu.
Kulikuwa Balaamu.
Harimo umuntu witwa Balamu.
Kulikuwa mtu anayeitwa Balaamu.
Muzi Balamu ari we?
Mnajua Balaamu ni mtu gani?
Igihe Abisirayeli bavaga mu gihugu cy'Egiputa
Wakati wa Israeli walipotoka nchi ya Misri,
ngo bageze mu gihugu cy'i Mowabu,
walipofika katika nchi ya Moabu,
baraza ngo babakwira ikibaya cy'i Mowabu.
wakakuja wakaketi katika bonde la Moabu.
Umwami we Mowabu witwaga Balaki,
Mfalme wa Moabu alikuwa anaitwa Balaki.
ngo abarebe bamutera ubwoba cyane,
Alipowatazama akahofu sana, akasema watu hawa siwezi nikapigana nao, hao watu wamenitisha, siwezi nikapigana nao.
aravuga ati bariya bantu sinashobora kubarwanya, bariya bantu banteye ubwoba sinashobora kubarwanya. Abantu bamugira inama bati
Watu wakampa shauri, wakamwambia kunaye mtu
hariho umuntu witwa Balamu,
anaitwa Balaamu,
umuntu witwa Balamu, uwo muntu ikintu avumye kiba kivumye,
kunaye mtu anaitwa Balaamu. Hayo mtu kitu anacholaani kinalaanika.
ntibabarwanya ni ukubavuma gusa.
Yeye akapigana ni kwa laani peke yake,
Turihute mani tuvuge ibya Balamu nuko byagenze.
lakini hatutasema yake na kisimeendeka.
Ariko Balamu araza, araza ngo amaze kuza, nuko rero
Lakini Balaamu akakuja. Yeye alipofika, Akasema, nimekuita ili wewe uwalaani.
Abisirayeli uko bazaga bakambika
Waisraeli walipokuwa wakiketi hapo, Si kama wangekuwa wakikaa kiholela.
ntibazaga bapfa kwicara aho byo gusa. Abarubeni bazaga bicara, bazaga bapanga ukwabo.
Kuna gesi walikuwa wameketi.
Abamanasi bagapanga ukwabo.
Wamanase walikuwa wameketi fasi yao.
Abaefurayimu bagapanga ukwabo.
Wa taifa la Efraimu lilikuwa liketi kwao.
Isanduka y'Uwiteka ikaba hagati.
Sanduku la agano lilikuwa ndani yao.
Nuko rero niko bajyaga bapanga.
Hao ndio walikuwa wakijipanga na kuketi.
Abatambyi bakaba bari aho ngaho.
Na hati makuhani walikuwa karibu hapo.
N'igihe bajyaga guhaguruka bari bafite abaje imbere.
Na wakati walipoanza kusimama, hao ndio walikuwa wakitangulia.
Araza yubaka ibicaniro.
Yeye akakuja akajenga dhabahu.
Abaga amapfizi.
Yeye akachinja ng'ombe dume.
Yatangira kubavuma, ngo akabaheza umugisha.
Alipoanza kuwalaani, na akawapa baraka.
Baraka ati: "Yewe, ibintu byagenze bite?
Baraka akasema, maneno yamekuwaje?
Ko naguhamagaye ngo ujye kubavuma, uri kurabaheza umugisha."
Mbona nimekuita ili upate kuwalaani? Sasa wewe unawapa baraka.
Ati: "Tujye ahandi."
Akasema, twende mahali pengine.
Bakagenda ahandi.
Wakaingia kwenye mlima mwingine.
Yagerageza kubavuma, akabahesha umugisha.
Akijaribu kuwalaani, yeye anawapea baraka.
Araruha aramuhindukira.
Yeye akataka akageuka akamwangalia.
Ninde wavuma ab'Imana itavumye?
Akasema, nani anaweza kulaani taifa ambalo Mungu hajalaani?
Ninde wavuma ab'Imana itavumye?
Nani anaweza kulaani taifa lake Mungu?
Reko ubwoba abantu bari mu kugira muri kino gihe.
Je, sikia hofu ama woga watu wanazo siku hizi.
Abakristo bamugenda bikanga ubusa.
Wakristo wa siku hizi wakitishika bure bure.
Nyiranaka araroga.
Huyu ni mlozi.
Nyiranaka araroga.
Huyu ni mchawi.
Nyiranaka araroga.
Huyu ni mchawi.
Ninde wavuma ab'Imana itavumye?
Nani anaweza kulaani taifa lake Mungu bali Mungu hajalaani?
Aravuga ngo ab'Imana itavumye ntawe ushobora kuba.
Akasema wale ambao Mungu hajalaani hawezi wakalaanike.
Aravuga ati: "Icyampa ugapfa abakiranutsi."
Hata yeye akasema heri nife kifo cha walio takatifu.
Amaherezo
Amen. Hata mwisho wangu ukawe kama wao.
Imana ishimwe.
Amen.
Icyo abantu bari kwikanga ubusa.
Kwa nini siku hizi watu wanatishika?
Ninde wavuma ab'Imana?
Nani anaweza kulaani wale ambao Mungu hajalaani?
Ninde woroga uw'Imana itaroze?
Nani akaweza kumloga yule Mungu hajamloga?
Abakristo babaye abanyabwoba.
Wakristo siku hizi wamekuwa woga.
Abakristo babaye abanyabwoba.
Siku hizi Wakristo wamehofu sana.
Abantu b'amashakashaka.
Tunasema na watu wa kisita sita.
Umunsi umwe narabyutse iwacu.
Siku moja nimeamka kwetu,
Mbaye njya gusenga.
nilikuwa nikienda kuomba,
Mpurira n'umugore ubyutse aho nacaga.
nikakuta na mama alikuwa ameamka mahali nilikuwa nikipita.
Aravuga ati: "Dore akantu hano."
Akasema, angalia kitu hapa.
Aha bagapfika.
Na hapa ni kama kuna kitu hapa.
Ndagatora.
Na hata nikatoa.
Ngatora igihe mbaye ngahambura.
Wakati nilipotoa nikianza kufungua,
Umugabo ati: "Ninjye waraye wataye amajani y'icyayi."
mume wake akasema, mimi ndio nilikuwa nimepoteza majani chai.
Umugore aragira gutya.
Hata bibi yake alikuwa akianza kuhofu.
Ninde wavuma Imana itavuga?
Nani anaweza kulaani ambao wale Mungu hajalaani?
Bituma abantu bari kwikanga ubusa.
Kwa nini watu wanahofu sana?
Ariko iyi Mana muhaye mubyina gutya mukayitambira, kuko ari Imana ifite imbaraga?
Je, Mungu huu ambao mnamchezea hivi kiwango hii, Hamjui kama ni Mungu mwenye nguvu?
Imana iruta abarozi.
Hii ni Mungu ambaye anawashinda wachawi.
Muri mu kwikanga iki?
Je, mnatishika kwa nini?
Igihe kimwe iwacu mu Babembe hepfo,
Siku huko kwetu katika ndugu zetu Wabembe hapo chini, kama
hapfa umuntu,
kukafa mtu,
abantu bararira, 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 bakabikubita.
Watu wakalia sana hata wakaanguka.
Umugabo umwe wari uturutse za Rurenge iriya ni ho uburozi bwinshi cyane.
Mtu mmoja alikuwa ametoka huko Rulenge na ndio huko kunakuwa uchawi mingi.
Bari bavuga ngo: "Yo, uwo muntu bariya ngo yarozwe, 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 yarozwe."
Akasema mtu amekufa kwa sababu amelogwa, Amelogwa, amelogwa.
Atayi aterega mwizeye icyo mutazi, umugabo w'umupagani.
Yeye akasema, oh, ni kama mjaamini lile ambalo hamjui, Lile ambalo mmeliamini hamjui.
Aterega icyo mwizeye ntimukizi. Twagerageje kugira ngo turoge umukirisitu,
Hata tumejaribu kumloga Mkristo ikashindikana.
birananirana. Twagera iwiwe, twasanga ko arakikorera,
Tukifika kwake tunakuta kumewaka, kuna taa, kuna mwangaza.
Tugasubirayo, twagaruka ibintu bikaba.
Sisi tunarudi, Tukarudia, maneno yanabadilika kwa mengine.
None ko murarira, ntimuzi icyo mwizeye.
Sasa mnalia, Ni kama mjajua lile ambalo mmeliamini.
Ninde wavuma Imana itavumye?
Nani anaweza kulaani wale Mungu ambao hajalaani?
Ninde waroga uw'Imana itaroze?
Nani anaweza kuloga yule Mungu aliyemloga?
Icyampa ngapfa, ngapfa ubwo abantu bariya baza bapfa,
Heri nikufe, hata nikifa kifo cha Wakristo, na mwisho wangu utakuwa kama wao.
amaherezo yanjye akaba nkaya. Arahanura, aravuga ati: "Mbonye inyenyeri."
Yeye akatabiri akasema, nimeona nyota.
Aravuga ati: "Mbonye ibintu." Aravuga ati: "Mbonye bariya bantu."
Akaona watu, nimeona watu hao.
Reka dutambuke ibya Baramu.
Hata tupite yaliyo yake Balamu.
Iyo torero ryarimo Baramu.
Hilo kanisa lilikuwa Balaamu.
Iryo torero kandi ubwo abandi bantu bari baririmo.
Sikia, kanisa wengine walikuwa katika kanisa hilo.
Ko turavuga Perugamo, kandi izina ryitwa Perugamo risobanurwa no gushingirwa.
Tunasema kanisa la Pergamo. Na zina jina ambalo linaitwa Pergamo. Hiyo ni kuunga ndoa.
Mana yake itorero ryari ryarashingiwe n'isi,
Ni kama kanisa lilikuwa limeunga ndoa na ulimwengu.
ryari ryaravunje indobo na Kirisitu,
Ni kama lilikuwa limevunja ndoa pamoja na Kristo.
rishingirwa n'isi.
Hata likaungana tena ndoa na ulimwengu.
Perugamo bisobanurwa ngo ni ugushingirwa.
La Pergamo inamaanisha kwamba ni kuunga ndoa.
Iryo torero kandi ryarimo
Na kanisa hilo tena
Abanikolati.
ilikuwa katika Wanikolaiti.
Ese Nikolati ninde?
Nikolaiti ni mtu gani?
Yari mu babadiyakoni barindwi
Nikolaiti alikuwa katika wadiakoni hao saba.
igihe batoraga Sitefano.
Mmoja wao walikuwa wamemchagua Stefano.
Uwo Nikola aza gusiga itorero ryiwe,
Yeye Nikolaiti akakuja kanisa lake.
kandi rigira abayoboke benshi cyane.
Na kanisa hilo lilikuwa washirika wengi.
Iryo torero rigira abayoboke benshi cyane.
Kanisa hilo likawa na washirika wengi.
Niki cyatumye rigira abayoboke?
Kwa nini limekuwa na washirika wengi?
Yari yaroroheje amategeko,
Yeye alikuwa amerahisisha amri.
amategeko arayoroshya.
Amri yeye alikuwa amerahisisha sana.
Umuntu yanyoye inzoga nta kibazo,
Mtu amekunywa pombe hakuna shida.
umuntu yatandukanye n'umugore nta kibazo, umuntu uko ari kose.
Mtu ametengana na mke hakuna shida. Jinsi mtu alivyo,
Nuko iryo torero ryarimo Abanikolati.
hilo ndilo ilikuwa ni desturi ya kanisa hilo.
Umugayo wari kuri iri torero
Mkaidi ulikuwa katika kanisa hilo, hao walikuwa wa Nikolaiti.
ngo barimo Abanikolati. Amen.
Amen.
Bari muri iryo torero.
Walikuwa katika kanisa hilo walikuwa.
Itorero ririmo Balamu.
Kanisa lilikuwa ndani yake Balaamu.
Balamu yagize gute?
Balaamu amefanya nini?
Amaze kubona ko umugisha atabahesheje umugisha,
Alipoona kama baraka zimemshinda, alipoona kama yeye hawezi kuwalani,
abonye ko atabavumye, aragenda abwira Baraka ati
akamwambia Balaki,
genda ukore ibirori,
akasema nenda ukafanye sherehe, nenda ukafanye sherehe, hao vijana wa Israeli utawalika na wasichana wa Israeli utawalika, na wakuje katika sherehe hizo.
ati ukore ibirori, urarike abahungu b'Abisirayeli n'abakobwa b'Abisirayeli baze muri ibyo birori. Kandi ibyo birori byari ibyo gutambira ibigirwamana byabo.
Na sherehe hizo ilikuwa ni ya kuweka madhabahu mbele za miungu zao.
Baraza baranywa, baratamba, barabyina imbere y'ibigirwamana, ngo bamare barasambana, ibizira byose barabikora.
Wakakuja, wakanywa, wakacheza, wakacheza mbele ya miungu. Walipomaliza wakafanya usherati, yaliyo magaidi wakafanya, hata ugonjwa ukaingia.
Mugiga yaba yinjiye muri mubabaro, mugiga irinjira.
Ugonjwa huo ukaingia.
Bagize bati bishanganishe n'abanyamahanga.
Wamefanya nini? Ni wamejichanga na mataifa.
Umusore umwe aragenda azana umukobwa w'Umumowabukazi,
Kijana mmoja akaleta msichana wa Moabu,
asanga umugabo witwa Fineyasi
akakuta mzee Finehasi, yeye alikuwa na zabibu lake,
afite icyotero, abantu bariko barikubita hasi, mugiga yigwirisha abantu,
watu wanaenda akianguka kifudifudi, hao ugonjwa unaendelea kuua watu, naye akashika hilo,
n'abafashe icyotero bagira ati abona uwo muhungu azanye uwo mukobwa,
akaona kijana huyo amemleta msichana huo, akamwingiza katika hema.
amwinjije mu ihema. Nuko ngo amwinjije mu ihema,
Alipoingia katika hema hilo, Finehasi akachukua mkuki, hata akamdunga kijana huo, na hata huyo msichana wote wakafa hapo hapo.
Fineyasi ngo atora icumu, ati kuri wa muhungu na wa mukobwa wose arabahingura. Imana iravuga ngo irigaruye.
Na akasema Mungu akasema nimejirejesha.
Fineyasi we, ni ukuri kumeze, ni ukuri arwana ishyaka ry'Imana.
Finehasi, hivi ndivyo ulivyo, haya ndivyo unayo, na ugonjwa huo ukaisha.
Mugiga ngo irahaguruka. Abakozi b'Imana,
Watumishi wa Mungu,
dukeneye abakozi bameze nka Fineyasi,
tunataka watumishi walio kama Finehasi, ambao wanajua kupiga vizuri, ambao wanajua kupiga vizuri.
bazi gutera icumu neza, bazi gutera icumu, batari ba mama ngo abantu bakora ibyaha ni uko nguko.
Hao si wa kusema hivi. Hata watu wakitenda dhambi ni hivi.
Ubu ngubu hari inyigisho za Karive,
Siku hizi kunazo ufundisho wa Calvin.
umuntu umwe nubwo yakora icyaha
Mtu akisema hata mtu akifanya dhambi, kuna yale ameandikiwa, yeye amechaguliwa katika ulimwengu kwenda ulimwengu.
ngo hari uwabwandikiwe, ngo yatoranijwe kuva kurema ku isi. Ariko Pawulo yaravuze ngo ese tugume dukore ibyaha
Lakini Paulo akasema, je, twende tukaendelee kutenda maovu ili neema ya Mungu iendelee kuishi?
kugira ngo ubuntu busange? Aravuga ngo ntibikabeho, twebwe abamaze kwizera Kristo ntitukiri abo gukora ibyaha.
Akasema la, isiwe. Sisi waliomwamini Yesu Kristo si watu wa kutenda dhambi tena.
Haleluya!
Haleluya!
Twavuye mu byaha, Iyo jambo twavuze ngo umetoka mauti
Sisi Wametoka katika dhambi, ni wao bavuye mu rupfu Binjira mu bugingo.
na kuingia uzima. Ubu turi mu gihugu cy'umwuka, nta mpamvu yo gutinda mu byaha.
Sisi tuko katika nchi ya ulimwengu, Hakuna maneno ya kuishi katika na dhambi.
Reka tugende kuri iri torero.
Hata tuingie katika kanisa lingine,
Itorero rya Tuwatira niryo ryarimo Yezebeli.
ni kanisa la Tuatira. Hilo ndilo lilikuwa Yezebeli.
Yezebeli ni muka Ahabu.
Yezebeli ndiyo mkaabu alikuwa katika kanisa hilo.
Muka Ahabu, umugore mukuru, maraya mukuru mu bagore bose.
Yeye ni bibi Ahabu. Yeye ndiye alikuwa malaya mkuu katika wamama wote.
Niwe wigishije abagore ibintu byose abagore bajya bambara, amasheneta, ibi byose mubona, aba bose ni abigishwa ba Yezebeli.
Hao wote wanazovaa kuanzia katika iringi mpaka hayo yote wanaweka kichwa, hayo yote ni wanafunzi wake Yezebeli.
Yezebeli ni we wigishije ibintu byose.
Yezebeli ndiye amewafunza vitu vyote.
Ibi ngibi ni byose ni Yezebeli wabyigishije.
Haya yote mwanzilishi ni bibi Yezebeli.
Maraya mukuru Yezebeli
Naye Yezebeli ndiye mkuu.
yari mu itorero rya Tuwatira,
Alikuwa katika kanisa la Tuatira.
yari muri iryo ngiryo, muri iryo torero.
Yeye alikuwa katika kanisa hilo. Katika kanisa hilo.
Itorero ryarangwaga n'umumaraya,
Hiyo ni kanisa lilikuwa umalaya mwingi.
yari aho ngaho.
Yeye alikuwa hapo akiketi.
Kandi Ahabu, Imana yari yarabujije Abisirayeli gushaka abanyamahanga,
Na tena Ahabu, ni Mungu alikuwa amewakataza wasioe wa mataifa.
ariko aragenda azana Yezebeli.
Yeye akaenda akamleta Yezebeli.
Yezebeli azana imana z'iwabo,
Yezebeli akaleta miungu za kwao.
azana imana zitwa Bayali,
Yeye akaleta miungu ambazo zinaitwa Bayali.
azana Ashera, arazubakira.
Akaleta Ashera. Yeye akazijengea.
Umugabo yagiye ngo azane amategeko y'Imana ya Isirayeli.
Mume alipoanza kuanza katika vitabu vya Israeli, akasema hayo hatuishi hayo.
Oya yetwe, ibyo twebwe ntitubibamo, twebwe amategeko yacu si uko.
Yeye sheria zetu si hivyo.
Abantu barasambana nta kibazo,
Watu wanafanya usherati hakuna shida.
abantu baranywa nta kibazo,
Watu wakinywa pombe hakuna shida.
ni abantu bose reka no gusaba.
Watu wote ni hivyo ni hivyo.
Yezebeli yari muri iri torero,
Yezebeli alikuwa katika kanisa hilo.
yari muri iri torero.
Yeye alikuwa katika kanisa hilo.
Itorero rikurikiraho
Kanisa ambalo linafuata
ryari itorero ry'i Saridi.
ni kanisa la Sardi.
Itorero ry'i Saridi ngo ryarimo abantu b'uburyo butatu.
Kanisa la Sardi kulikuwa aina tatu za watu.
Harimo abantu ngo barwaye cyane
Kulikuwa watu walikuwa ni mahatuti,
indwara z'ibyaha,
yaani ulikuwa ni dhambi, ni ugonjwa wa dhambi.
harimo n'abandi ngo bapfuye intumbi,
Kuna wengine walikuwa tayari walikuwa ni mauti, lakini watatu, haleluya, haleluya,
ariko ngo aba gatatu, haleluya, haleluya, ngo bambaye imyenda yera,
walikuwa wamevaa vazi nyeupe.
ngo nibo bari bemerewe kugendana na Yesu,
Hao ndio walikuwa wamekubalia kutembea na Yesu.
nibo bakwiye kuzaba ku munsi mukuru wa Yesu.
Hao ndio walikuwa wakiwa katika siku yake Yesu.
Bakeya ngo bisaride.
Wachache wa Sardi.
Imana idufashe.
Mungu atubariki.
Haleluya.
Amen.
Hakurikiyeho itorero,
Kukaja tena kanisa,
itorero rya Filadelfiya.
ni kanisa la Philadelphia.
Filadelfiya ijya ngo bari barakinguye urugi rw'abavugabutumwa,
Philadelphia, hao walikuwa wamefungua mlango wa tangaza Injili.
bashaka gutekereza kuko ryari itorero ry'abamisiyoneri,
Hao walikuwa wakifikiria kwamba ni kanisa la misionari.
ngo barakinguriye ubutumwa bwiza.
Hao walikuwa wamefungulia Injili.
Yesu ashimwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Barakinguriye ubutumwa bwiza.
Hao walikuwa wamefungua kwa sababu ya Injili.
Itorero rya karindwi, reka
Neno la kanisa la saba,
ijya ngo iryo torero ngo ntirikonje ntirishyushye.
kanisa hilo si moto na tena si baridi.
Nzarumva bavuga ngo abantu babaye iri Moba,
Watu walioishi katika huko Moba wa taifa la Watabu wanasema kwamba wanasema
abatabwa ngo bajya bavuga, baravuga bakavuga ngo bakavuga ngo avoka
wakasema advocate ntiryoshe
haina butamu, haina uchungu, iko kimya tu.
tintirura, ni kitu kila honyine gusa.
Iyo torero ryari akazuyaza, ntirishyushye
Kanisa hilo ni kanisa lilikuwa hivyo, si baridi,
ntirikonje.
si moto, si baridi.
Abakristu benshi nuko ariko bajya
Wakristo wengi ni hivyo,
ntibakonje, ntibashyushye,
si baridi, si moto,
ni kimwe gusa,
ni kimya, wako tu hapo, ni kimya, wanaishi tu hapo.
barishyigiye gusa barahanura. Kandi umunsi w'inga bagatora
Na siku ya Sabato wanaendelea kanisa kuabudu, wanaimba, na wengine yote wanasimama wanafanya.
ibibazo kuramya bagahaguruka, ibindi bagahaguruka bakabikora, ariko ni akazuyaza.
Hao ni hao.
Reka Ngaha twasomye.
Acha tuingie mahali tuliposoma.
Ijambo dushatse kuvuga aha ngaha
Neno ambalo tunataka kusema ni kushika sana ulicho nacho.
ni ugukomeza icyo ufite. Komeza icyo ufite.
Shika ulicho nacho.
Ijambo ryavuze ngo ariko mwebwe abasigaye b'i Tuwatira,
Neno limesema, lakini nyinyi mliobaki wa Tuatira,
mwebwe abasigaye b'i Tuwatira,
nyinyi mliobaki wa Tuatira
badakurikiza izo nyigisho,
ambao mjafuata mafunzo hayo,
ntibahe bakurikiza inyigisho za Yezebeli,
hadi kama hawajafuata injili zake Yezebeli,
ntibahe bigisha indirimbo z'Abanikorati,
ni kama hawajaimba wimbo wa Nikolaiti,
ntibahe bigisha inyigisho z'Abanikorati.
ni kama hawajafuata mafunzo wa Nikolaiti.
Niba bakomeje inyigisho za Yesu,
Hao ndio wamefuata injili yake Yesu.
aravuga ngo mudakurikiza izo nyigisho,
Akasema kama hujafuata mafunzo hayo,
na kandi batazi iby'ubwiru,
na pia hawajui yaliyo ufichoni, hao ni uficho wake Shetani.
aribwo bwiru bwa Satani. Aravuga ngo nta wundi mutwaro mbakoreza,
Hakuna mzigo mwingine ninawatwika, hakuna mzigo mwingine ninawatwika isipokuwa huu.
nta wundi mutwaro mbakoreza keretse uyu nguyu. Icyigisho cyanyu cyacu cy'uno munsi,
Na mafunzo yetu ya siku ya leo,
uri mu basigaye b'i Tuwatira,
wewe umebaki katika walio Tuatira,
uri mu basigaye b'i Tuwatira,
wewe umebaki katika Tuatira,
nturi mu bantu ba Yezebeli,
wewe si miongoni mwa watu wa Yezebeli,
uri mu basigaye b'i Tuwatira.
wewe ulio miongoni mwa waliobaki wa Tuatira.
Yesu abwira Yohana ngo ubabwire ngo
Yesu akamwambia Yohana, akamwambia, mwambie nyinyi mliobaki wa Tuatira, hakuna mzigo niliyowapa isipokuwa huu.
mwebwe abasigaye b'i Tuwatira, nta wundi mutwaro mbakoreza keretse uyu. Mukomeze ibyo mufite,
Nyinyi mshike sana mlicho nacho, mshike sana mlicho nacho mpaka siku nitakaporudi.
mukomeze ibyo mufite kugeza aho nzazira. Haleluya!
Amen.
Mukomeze ibyo mufite kugeza aho nzazira.
Shika sana ulicho nacho hadi siku nitakapokuja.
Gukomeza icyo wumvise,
Shika sana ulichonisikia, shika sana mafunzo uliyoyafunzwa, shika sana ulicho nacho.
gukomeza inyigisho wigisha, komeza inyigisho wigisha. Hari indirimbo twabaga turirimba y'ikirundi,
Kunayo wimbo ambao tulikuwa tukiimba Kirundi, watu walipoanza kuwa Wakristo, nyimbo zilikuwa ni za Kirundi, wakiimba wimbo wakisema,
abantu bagitangira gukizwa iri iwacu, indirimbo zari ikirundi, bakaririmba indirimbo ivuga ngo twumire ku gakiza,
ili tuendelee kuishi katika wokovu, tushike sana wokovu ambao tumepewa katika mwanzilishi wa kwanza.
dukomeze agakiza ngo twahawe mu matangura ya mbere. Haleluya!
Amen.
Inyigisho ubu ngubu ni nyinshi,
Mafundisho siku hizi ni nyingi, siku hizi mafunzo ni mengi.
inyigisho ni nyinshi ubu ngubu, kandi zaraje cyane.
Hao ni wamekuwa nyingi sana.
Nabaye mu gitaramo kimwe hariya mu Rwanda,
Hao nimekuwa katika kanisa moja hapo, nimesikia msichana mmoja amekuja kushukuru Mungu, akasema namshukuru Mungu.
numva umukobwa umwe ahagurutse gushima Imana, ashimira Imana. Twebwe tukibiriye muri Kongo, Imana yo muri Kongo yazaga idutera ubwoba,
Sisi wakati tulipoishi katika Kongo, Mungu wa Kongo alikuwa ametutisha sana.
yazaga idutera ubwoba tukayitinya cyane.
Yeye alikuwa ni Mungu alikuwa akitutisha na sisi tunatishika.
Shima Imana kuko Imana yina ari Imana y'imbabazi.
Mnashukuru kwamba Mungu ni Mungu, Mungu wako ni Mungu wa rehema.
Iriya yina twazaga tuyitinya,
Si huko tulikuwa tukiogopa.
ikwiye gutinywa abantu.
Hiyo ni Mungu wa kuogopa.
Muri bariya bantu banditse mu gitabo cy'Abaheburayo,
Watu ambao wanaandikwa katika kitabu cha Waebrania, hao wakamuogopa Mungu.
Nowa ngo atinye Imana. Ugiye gusoma ukuntu bagiye bavuga, wosanga Nowa ngo atinye Imana,
Ukisoma Kiswahili wakisema, unaweza kuna kuwa mtu ambaye amemtii Mungu, akasikia yale Mungu aliyoyasema, yeye akaogopa sana.
ngo yumve imigambi y'Imana n'icyo Imana ivuze, ngo aratinya, atinya Imana. Ariko ngo ubu ni igihe cyo kuyitinyuka.
Siku hii ni siku za kusema kwamba ni Mungu ambazo huyo ni moto ambao unachoma, huyo ni moto ambao unachoma.
Ni umuriro ukongora, ni umuriro ukongora. Imana idufashe.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Ndabigisha inyigisho zikomeye, mu mbabarire. Nuko rero gukomeza icyo ufite,
Shika sana ulicho nacho, kushika ulicho nacho.
gukomeza icyo wumvise. Pawulo yandikira Timoteyo, yaramubwiye ngo ugume mu byo wigisha,
Paulo akaandika Timotheo akasema endelee kuishi katika uliyoyafunzwa, endelea kuishi yaliyo wewe uliyoyafunzwa.
ugume mu byo wigishijwe. Abandi baporofeseri
Wengine wala walimu wanafunza, hata unapomaliza unaenda zako.
baza bigisha ishuri ukarirangiza ukigendera, ariko Pawulo amaze kubwira Timoteyo ati wowe ubigumemo, ugume iri somo rigumemo,
Paulo alipomwambia Timotheo, wewe utaendelea kuishi katika hayo, hii somo hilo utaendelea kuishi nalo, wewe utaendelea kuishi haya umefunzwa, kwa sababu umemjua yule ambaye amekufunza.
ugume muri ibi wigishije, ati kuko uzi uwakwigishije, komeza icyo ufite.
Shika ulicho nacho.
Umve, reka tugiye kurangiza amabwira umuntu umwe.
Hata niwaambie mtu mmoja Tutamatishe.
Umusore umwe
Kijana moja
yaragiye ngo agwa ku kirombe cy'izahabu.
yeye ameenda akafika mahali kunayo dhahabu mingi,
Akigwaho ikirombe cya zahabu.
akafika mahali kunayo dhahabu mingi.
Ngo amare kugitora,
Alipoichukua
aramenyekana cyane.
yeye akajulikana sana,
Abantu bakaza kumwiga ngo bagure iyo zahabu.
watu wanakuja kumsitu wauze dhahabu hilo,
Umuntu barabanza baramwambika neza arambara,
watu wakamvika vizuri, yeye akachukua viatu akavaa vizuri, akala vizuri,
bamuheza ibirato yambara neza cyane, bamugaburira neza. Umuntu akaza ati njyewe ndaguheza angana gutya.
akasema mimi nitakupa kiwango hiki,
Undi akaza ati njyewe ndarenza ayo ngayo.
mimi nitaongeza tena kitu.
Umwana ngo yamatangira gukira kabisa, izahabu yubatse.
Na yeye akaanza kuwa tajiri kabisa.
Aramenyekana cyane, aramenyekana cyane, abatunzi baramumenya cyane.
Yeye akajulikana sana, akajulikana sana, hawa watajiri wakamjua.
Izahabu yiwe aracyayifite.
Haya, dhahabu lake alikuwa nalo.
Ngo buke baragenda ahantu hamwe mu nyanja,
Siku moja wakafika katika bahari, wakafika katika bahari.
bagenda mu nyanja, bashitse mu nyanja, ya zahabu bakayirengeza akayifata akayisama,
Walipofika katika bahari, yeye dhahabu na kurusha juu na kushika tena,
akayirengeza akayisama.
yeye akarusha na kushika tena.
Abandi bati yewe icyo kintu si icyo gukinisha,
Wakamwambia kitu hiyo si ya kucheza nayo, hiyo si kitu ya kucheza nayo.
si ikintu cyo gukinisha, komeza, komeza yewe, komeza nyabuna, komeza yewe, iki kintu gifite agaciro gakomeye, ugikomeze, komeza cyane, fata cyane ukomeze.
Shika, shika sana, shika sana, hiyo si kitu ya kuacha. Hii kitu ni ya thamani sana. Shika sana, shika sana, shika sana na nguvu.
Akarengeza, agasagasama, akarengeza, ngo arengeza noneho mu nyanja dobwe.
Yeye akarusha na kushika, yeye akarusha na kushika tena, yeye anarusha. Aliporusha tena, na akaingia katika maji baharini,
Umwana barya abantu bose bamuvuyeho,
mtoto wote wakaanza kumkimbia, wakaanza kumkimbia wote.
bamuvuyeho bose. Bwa bukene burasakambira umuntu.
Ni maskini ukamrejea kwake tena.
Bene data bakristo,
Ndugu zangu wa Kristo, Wakristo wenzetu, Wakristo ndugu zangu, shika sana mlicho nacho.
bakristo bacu, bakristo bene data, mukomeze icyo mwumvise. Mwebwe abasigaye,
Nyinyi mliobaki, je, wewe umebaki katika watu wa Tira ambao hawajaingiwa na mafunzo hayo na injili hiyo?
uri mu basigaye bitobati batajanywe na bya nyigisho, batacumbikiye Yezebeli,
Ni kama hawajakuwa nafasi ya Yezebeli, hawajakuwa ndani yake Balaamu,
batarimo Balamu, batari mu nyigisho za Nikolayi.
hawajakuwa na mafundisho ya Nikolaiti.
Komeza icyo ufite, muhaguruke dusenga Imana.
Shika sana, inukeni ili tupate kuomba Mungu.
Komeza icyo ufite, komeza icyo wumvise.
Shika sana, shika ulivyolisikia.
Apana inyigisho y'ipembeni,
Ambao si mafundisho ambayo umesikia hapa, si mafundisho ya kando kando, yale uliyoyasikia tangu awali, kama ulivyofunzwa tangu zamani.
apana inyigisho y'ipembeni, ibyo wumvishije kurya wigishijwe. Komeza, komeza kugeza igihe Yesu azaza.
Shika sana, shika mpaka siku Yesu atakaporudi.
Nta wundi mutwaro mbakorera keretse uyu nguyu.
Hakuna mzigo mwingine naotia isipokuwa huu.
Mukomeze ibyo mufite kugeza aho Yesu azaza.
Shika sana ulicho nacho mpaka siku Yesu atakaporudi.
Haleluya.
Haleluya.
Bibiliya ivuga ngo hahirwa abagaragu
Biblia inasema heri watumishi ambao babaye atakuja akute wakingali macho.
sebuja azaza agasanga ari maso. Bibiliya ivuga ngo azicara
Biblia inasema ataketi na watawafunga awape, yeye atakuwa protokoli wao.
ngo akenyere, abahereze, abaporotokolo wabo. Abantu babaye maso.
Watu ambao wamekuwa macho.
Iki ni igihe cyo kuba maso, ni igihe cyo kwitegurira Yesu, ni igihe cyo kwitegurira Yesu.
Hii ni wakati wa kuwa macho. Hii ni wakati wa kumtazama Yesu. Hii ni wakati wa kujiandaa kwake Yesu.
Abakristo bakwiye gukomeza icyo
Wakristo ni lazima washike walicho nacho.
kandi Yesu Kristo uko yari ari niko azahora kugira iteka ryose.
Na pia Yesu Kristo vile alivyokuwa awali ndivyo ataendelea kuishi mpaka mwisho wa ulimwengu, mpaka alivyo kama yuko Ulaya ndivyo Afrika yuko yule yule, ndiyo yule yule alikuwa Kongo, ndivyo huyu huyu yuko hapa katika Kenya.
Uko ameze i Burayi niko ameze muri Afurika, uko yari ameze muri Kongo niko ari hano muri Kenya. Komeza icyo ufite.
Shika sana ulicho nacho.
Abakozi b'Imana nibaze badusengera Imana, basenga Imana gutya ngo Mana uduheze gukomera mu gakiza,
Watumishi wa Mungu wakuja watuombee, watakuja kuomba Mungu. Mungu utaendelea tupate kuimarika katika wokovu.
dukomeze agakiza twahawe,
Tutaendelea kuimarika, tushike sana wokovu tulio nao.
twumire ku gakiza.
Tutaendelea kuishi na wokovu.
Apana inyigisho zo hirya,
Pana mafundisho ya kando,
apana inyigisho zazishuka abantu.
hapana mafunzo ambayo ni ya siku hizi.
Dukomere kuzageza umunsi Yesu azaza.
Tushike mpaka siku Yesu atakaporudi, ili mpate kuomba watumishi wa Mungu, ili tupate kuendelea kunao kuishi kwa wokovu mpaka siku Yesu atakaporudi, mpaka Yesu siku atakaporudi.
Muze musenge Imana bakozi b'Imana, twumire ku gakiza kugeza umunsi yazoza, kugeza umunsi azoza. Mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu zitakaponyamaza huko,
Tulieni
kataa neno zuri la Mungu hata wapi milele. Atagusa nyangano kwa furaha
Twemerere Mana, twemerere Mana,
Haleluya! Kubera ko basize byose bakagukurikira Mana, kubera ko basize byose bakagukurikira Data, bakaza mu nzu yawe, bakaza mu nzu bitiriwe izina ryawe.
abanyazuba bashaka
Ijambo
Reka bakomeze Imana muri imbaraga z'ukwizera, ureke bakomeze icyo bumvishije, ureke icyo bakomeze icyo bumvishije, bazi ko cyabagiriye akamaro muri kino gihe cyangwa no mu kindi kizaza.
Abantu bakumenye.
Mu bihe byatambutse byaradufashije, mu bihe byatambutse byafashije benshi, no muri iki gihe ko biradufasha, no mu kindi gihe kizaza bizadufasha, kubera ko twakomeje ibyo twizeye, kubera ko twakomeje ibyo twumvishije, ibyo twumvishije batubanzirije, ibyo twumvishije ababyeyi bacu baganiriye mu mitima yacu, baganiriye mu matwi yacu, baganiriye mu bwonko bwacu, ubwonko bwacu burabifata, burabyakira, bimaze kubyakira turabyizeye, kubera ko tumaze kubyizera. Ureke abantu bakomeze, kandi abantu nibamara gukomeza ibyo ngibyo, maze abantu babyizere kuzogeza Yesu ugarutse kutujana. Abantu nimba baba batamba batambiye bakomeze ibyo, nimba basenga bakomeze ibyo, ibyo babahaye, ibyo bakumvanye. Umuririmbyi yararirimbye ngo twavutse dusanga baza bakuvuga, ngo ariko tumaze kumenya ubwenge ngo dusanga urengeye uko bakuvuze. Niyo mpamvu yavuze mu gukomera kwawe ngo nzokubwira b'iki gihe ndetse n'abandi b'ikindi gihe kizaza. Data, kubera ko turaduhimbaza izina ryawe, nuko twavutse dusanga ababyeyi bacu bariko baravuga imbaraga zawe, bariko baravuga iby'inganje, bakavuga iby'imivimba, bakavuga iby'abanyashura, kuko wabarinze, kuko wabatabaye, Abanyarwanda babatabaye, Abanyendonyi babatabara, Abanyabibundi babatabara. Ureke dukomeze ibyo twakumvise, bakwizere. Kandi turagushimiye kuko uri imbaraga zacu. Turagushimiye, turagushimiye Mana, turagushimiye. Kandi tuzakuzamura mbega urwa Mana, turanezerewe umunsi wa none kubera ko komeza, tureke dukomeze Mana muri iki gihe si cyo kurekura Mana, turekura si igihe cyo kurekura Mana, ahubwo ni igihe cyo kugundira. Tumere nka Yakobo wa munsi bakiranaga na marayika, aravuga ngo sinkurekura utarampa umugisha, sinokurekura utarampa umugisha, sinokurekura. Ureke abantu bakomeze. Ndagushimiye, ndaguhimbaje kuko uri Imana ishobora byose. Mu izina rya Yesu Kristo Umwami,